Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari 1. Serikali ya Rais William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza imeweza kumwalika aliyekuwa rais wa awamu ya nne, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ili kuweza kupata mazungumzo jinsi ambavyo atakuwa analipa kodi. Rais William Samoei Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza ipo mbioni, mpenzi mtazamaji, kwenye habari ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuziondoa familia ya Kenyatta pamoja na familia ya Moi kwa ile orodha ya viongozi ambao hawalipi ushuru hapa nchini. Akizungumza mnamo tarehe 2 Februari mwaka 2023 katika kongamano la maseneta upande wa Mombasa, Rigathi Gachagua kwa niaba ya serikali aliweza kumwomba aliyekuwa rais wa awamu ya nne kuweza kufika kwenye ofisi yao ili kuweza kujadiliana jinsi ambavyo watakuwa wanalipa ushuru.
Those who have not been paying taxes not get jittery. Just make arrangements. You have not been paying tax. Well, lipa kodi. And if you have a problem with what we are asking you to pay, we are open for discussion. You can come, we agree on how to a plan on how to pay kidogo kidogo. You can pay us a billion every month mpaka umalize. Kuna shida? Kuna haja kupiga kelele? Ya Mungu ni ya Mungu, ya Kaisari ni ya
Akiyajibu madai ya aliyekuwa rais wa awamu ya nne Uhuru Kenyatta kwamba serikali ya Rais William Samoei Ruto inapiga kelele, Gachagua aliweza kusema kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kuachwa nyuma katika kitendo cha kulipa ushuru hapa nchini. Je, mpenzi mtazamaji, wewe wazo lako ni lipi kuhusiana na hatua hiyo?